Kwa upande wao aliulizwa swali kuhusiana na kuwa na mechi ngumu kwa mwezi Oktoba, ikihusishwa zaidi dabi ya Kariakoo ambayo inaenda kuwakutanisha Yanga pamoja na Simba kwenye mnamo tarehe 19. Lakini alipoulizwa hivyo ALLY Kamwe akasema ya kwamba kwa upande wake yeye anachofahamu mwezi wa 10 hawana mechi ngumu. Ali amesema sisi hatuna mechi ngumu mwezi huu wa 10, mechi zote ni za kawaida. Tunaenda kucheza mechi ya ligi kama mechi zingine tu. Hawana mechi ngumu mwezi Oktoba. Nakumbuka jana tulikuwa tuna mjadala hapa, Juma akawa amesema kwamba kuna namna wachezaji walitakiwa wapewe nafasi ya kujiandaa zaidi kwenye dabi. Hii mechi wachezaji au benchi la ufundi kwa ujumla au hata mashabiki wa pande zote mbili wasimame na hii kauli ya ALLY Kamwe kwamba hawana mechi ngumu.
Ali nani?
ALLY Kamwe.
Mi binafsi sijawahi kuamini kwamba kuna mechi rahisi kwenye mpira wa miguu. Kila mechi ni ngumu. Na Young Africans kwenye mwezi wa 10 huu, mechi ambazo zimesalia ni mechi dhidi ya Simba ambayo ni tarehe 19, lakini pia watacheza na JKT, lakini pia watacheza na Tabora United. Young Africans imetoka kucheza na team the likes of Ken Gold, lakini pia KMC ambao wao pia walikiri kwamba kuwa ni mchezo mgumu. Sasa unaniambiaje leo hii tena mwezi wa 10 hauna mchezo mgumu? Wakati back to hapo umetoka kukutana na michezo migumu ambayo ilikufanya wewe kucheza nje ya kile ambacho unakiamini, lakini pia hata ile scoreboard haikupendeza kama ambavyo watu wengi ambavyo wamekuwa wakizoea ikipendeza. Trendi ya Young Africans kucheza na Simba kwa sasa hivi, kwa hii mechi itakuwa ni ya 4. Mechi ya kwanza walikula 5-1 Simba.
Yeah.
Mechi ya pili wakala 2-1. Mechi ya tatu wamekuja kufungwa 1-0. Kuna kitu umekinotice hapo, eh?
Yeah.
5 2 1.
2, 1.
Maana yake tayari watu wanafanya case study, tayari wanaanza kuelewa Young Africans inafanyaje, na tayari Simba inazidi kuimarika kuliko ilivyokuwa hapo awali. Maana yake this game it will be tough kuliko ambavyo watu wanafikiria, na ni maneno tu ambao wasemaji ama watu ambao wanavisemea vilabu wamekuwa wakijaribu kuya inflict ama kuyazungumza, lakini ye mwenyewe ukimvua kile cheo chake cha msemaji wa klabu, ukichukua kile cheo ambacho alikuwa nacho hapo awali as a pundit, anaelewa ugumu wa mechi ya dabi ya Kariakoo, regardless kwamba zinakutana ni timu ambazo ni timu labda mbili kati ya timu mbili bora kwenye ligi, lakini pia kuna ile dabi kama dabi, kuna ugumu fulani unaongezeka pale ambapo dabi inacheza.
Yeah.
Kwa nafikiri ni quite kama disrespect fulani hivi kusema hauna mechi ngumu mwezi wa 10, kwa sababu ukiondoa hata Simba, JKT ni timu ambayo inacheza vizuri. Ina maana wewe, ina maana unacheza kama sio ngumu, maana yake unacheza na watu dhaifu. Si ndo maana yake? Ina maana mimi kama kitu kwangu sio kigumu, ina maana nakiweza na waamudu, yani ina maana na waamudu kwa namna fulani. Kwa nafikiri ALLY Kamwe akizungumza kama msemaji unaelewa, lakini ukija kwenye level sasa ya kuupandi ama kuelewa mpira wa miguu, nafikiri hiyo kauli haikuwa haina manufaa mazuri.
Kwa hiyo kwa kauli yake aliongea na cheo chake alichonacho kwenye kikosi ni yuko sawa.
Sisemi yuko sawa, lakini haya ni maneno ambayo amekuwa akiyazungumza, ni vijembe. Yaani siamini kama haya anaenda kucheza mechi ya mpira wa miguu. Mimi nitadili na vile ninavyoviamini kwenye level ya mechi kama mechi ambayo inatakiwa kufanyiwa analysis, ambayo kila mtu anatakiwa kumstudy mwenzake. Kama sio ngumu basi hata msifanye study. Yaani ajikusanyeni, msingeingia kambi jana. Kama mechi sio ngumu mnaingia kambi kufanya nini? Nendeni kaleni bata tarehe 18 usiku, tokeeni baa, chezeni mechi asubuhi, mechi imeisha. Sio mechi ngumu. Kwani unawahi kuingia kambini kama mechi sio ngumu?
Nafikiri kama tukichukua, kama tukienda kama Ray anavyotaka, kwa culture yetu hatuwezi kufika, kwa sababu ukiangalia kauli ya ALLY Kamwe, si tunaamini ALLY Kamwe kiweledi, yani ni kiongozi ndani ya Yanga, lakini weledi kwenye mpira wa Tanzania sasa hivi weledi haufuatwi. Kuna culture yetu ambayo inaenda kuondoa ule weledi, lakini sio kwamba inaenda ku disrespect ule weledi. Nikisema weledi namaanisha professionalism. Professionally kiongozi wa timu asingepaswa kusema hivyo kwa sababu ni disrespect kwa timu zingine, si ndio? Lakini kwa culture, utamaduni, style ya maisha yetu sisi wa Tanzania, style ya Simba na Yanga, style ya utani wa jadi, kusema vile kwa sasa hivi mimi pia nimeanza kuingia kwenye huu mkumbo wa kuwaelewa kwa nini wasemaji wamekuwa wakitoa kauli kama hizo.
Na ni sahihi.
Yes, kwangu mimi naanza kuona ni sahihi kwa nini wanafanya hivyo. Kwa sababu wao wanaamini hawaiathiri professionalism. Wanaona kwa culture ya mpira wa Tanzania kwa sasa ilivyo, sio kwa sasa, kwa huko ilikotoka mpaka ilipofikia.
Kwamba wamekuwa forced kuwa hivyo.
Yes. Yaani wanaona kama nikifanya yale majukumu yangu ambayo professionally yamekuwa lined up, labda kuisemea club, kutoa press release, wanaona ile sio pale tu hapatoshi. Sasa hivi wamejiongezea jukumu lingine la ambalo ni sehemu sasa ya utani, sehemu ya culture ya utani wa jadi, ambao ni kuhamasisha, na kwenye kuhamasisha huko ndo wameanza kutoa maneno kama vijembe ambavyo professionally tungesema vina disrespect wapinzani, lakini kwa sababu ya culture ya mpira wa Tanzania, utamaduni wetu wa utani nini nini, ndio maana unaona siku hizi Ahmed Ally atatoa kauli hii, yule kule Ally Kamwe atatoa kauli hii. Kwa hiyo to me naanza kuona ndo kazi yao, kwa sababu utakuta hata watangulizi wao pia walikuwa hivyo, si ndio? The likes of Haji Manara, Kamwaga alikuwa tu professional, Bumbuli somehow, Nuga somehow na yeye alikuwa mtani mtani. Yaani watangulizi wao wote, Dismas Ten alikuwa tu professional. Wengi walikuwa ni wanaenda professionals, lakini wale ambao wamekuwa professionals ndo mazingira wamewachase out. Yaani ile kazi sasa imewakataa kwa sababu Kamwaga ulikuwa unamuona akiongea vijembe kama hivyo. Lakini jamii tu imemkataa kwa sababu hauishi kwenye culture yetu, wewe ni tu professional, hutufai hapa. Kwa hiyo wanachokifanya Ally Kamwe na Ahmed Ally kwenye kuongelea hivyo vitu, somehow kuna muda unatakiwa unawaelewa kwamba
Kwani mwezi wa 10 anacheza na Simba peke yake?
sasa unajua kwa nini nikasema hivyo? Na uhakika unajua Ray anataka tuende sana kwenye mstari ambao umenyooka, na mpira wa Tanzania usipotoka nje ya mstari ina maana bado haupo Tanzania, unataka uwe Ulaya sasa, si ndio?
Yeah,
Lakini ukiwa Tanzania hauwezi kwenda kwenye mstari ulionyooka, lazima tutoke nje. Wewe unafikiri ile kauli alitoa kwa sababu gani? Justa, sitaki kumuuliza Ray, eh?
Akuilenga JKT.
Haikuilenga JKT, kamlenga nani?
Simba.
Yes. Yaani ndo culture yetu. Wewe usijifanye mchambuzi ambaye hutaki kutoka kwenye misingi.
Mimi sijifanyi. Yaani mimi, yani yeye, ngoja, yeye ni responsible kwa alichokiongea.
Professional.
Kuelewa ni mimi nilivyoelewa na wewe ulivyoelewa. Ndio maana wewe ukaelezea ulivyoelewa na mimi nikaelezea nilivyoelewa.
Wewe tutakuweka kwenye lile kundi la kina Kamwaga.
Mimi alhamdulillah, shehe wangu sio kibaya kuishi kwenye misingi.
Lakini unasikia Ray, culture ya mpira wa Tanzania kwa sasa hivi ilipofika ni ngumu sana msemaji ukampata msemaji ambaye ni kama yule the sound of Old Trafford. Yaani yule kazi yake ni kutangaza tu uwanjani, ataingia usabu huyo, ataingia spokesman yule wa Manchester United, au kuandika zile press release zinatoka.
We
Ndio maana hajulikani, lakini culture yetu sasa sisi
Sistinho, unaamini watu wakiwa too professional kwenye majukumu yao, wakiachana na hizi propaganda, timu zetu hazitafanya vizuri?
zitafanya vizuri. Lakini kwa nini sasa na mimi naingia kwenye huu mkumbo? Unajua ni kwa nini? Kwa nini yangu ni kwa sababu ile culture na mimi na enjoy. Umeona?
Mimi nahisi kitu kikubwa ambacho
Hapo umezungumza sasa kitu ambacho kumbe unataka enjoyment.
mimi nahisi umeona hii mentality alionayo Sistinho, amesema ana enjoy, ndio kitu ambacho Watanzania wengi wanakihitaji zaidi kutoka kwenye hizi timu.
Yep.
They need to be
So kwenye hizi timu kwa hao watu.
Ndo
Sio watu wote.
watu wana, yani hizi
Akisema hivyo Mangungu atashambuliwa sana.
No, mfano
kauli ndo zinafanyaga watu waende na matokeo uwanjani, na baada ya pale watu wanazimiaga,
Si ndo culture
kweli
wanafanya nini?
sasa?
ni kweli ndio, lakini hawa watu hawa yani mpaka unaona hawa watu mpaka wanaenda uwanjani ni wanahitaji mpaka wao wameambiwa hizi kauli.
Yeah.
Yaani wanahitaji wajazwe vitu ndio wenyewe wapate msukumo wa kutoka hata kwenda uwanjani.
Ndo culture.
Ikitokea msemaji au kiongozi yote ambaye wanakuwa kwenye hiyo nafasi, sijui afisa habari, hayupo kwenye hiyo culture na haishi kwenye hiyo misingi yani ya
Ya utani.
Mazingira yanamchase out.
kutania tania, ya kuongea hivi, kampiga kijembe huyo amefanya hivi, basi unakuta hata ile timu wenyewe unakuta wanalalamika.
Huyo sio mwenzetu.
Hujakutana na hicho kitu, anasema huyu yukoje, mbona wenzetu wanafanya hivi alafu sisi kwetu kimya, mbona anafanya hivi alafu yeye hafanyi? Kwa hiyo unakuta ni kama
Kwa hiyo tunakihalalisha hicho kitu.
Ndo kama huyo sasa. Huyu itabidi tumpeleke kwenye segment ya kimataifa tu. Na huku hatufai.
Maanake tunahalalisha hicho kitu, tunahalalisha watu kubeba matokeo kwenda nayo uwanjani.
Culture.
Yani
Wewe shabiki wa Simba aende uwanjani eti aamini kwamba hapa kuna mechi ya pande mbili.